Nimepata taarifa hizo asubuhi, ilikuwa kwenye mida ya saa 1:30. Ndio muda ambao nimeamka. Mume wangu ndo aliniambia kwamba naona habari mtandaoni, nikastuka. Kwa hiyo moja kwa moja nikampigia Mwasiti, maana tuna level ya watu ambao tunaweza kuambizana vitu hivi. Kwa hiyo nikampigia Mwasiti, Mwasiti akaniambia ni kweli. Basi nikasema nimuulizie kuhusu taratibu ambazo zinaendelea. Yeah, kama hivyo.
Kama sikosei, najua pia kulikuwa kuna ukaribu fulani ulikuwa nao na Maunda.
Of course, Maunda alikuwa ni rafiki yetu. Huwezi kusema eti hatukuwa na ukaribu naye. Tulikuwa tukikutana kwenye mambo mbalimbali. Sio kwamba labda tutakuwa tunashinda wote kila siku, lakini mawasiliano ya hapa na pale yapo. Mara ya mwisho nimeongea na Maunda ilikuwa mwezi jana. Nilikutana na kaka yake kule, kuna mahali panaitwa Gangwesa. Basi tulikuwa tunataniana tu, ananiambia nimeanza kuwa kibonge kama wewe sasa hivi. Yeah, ananiambia sasa hizi na watoto watatu nimejifungua. Yule mtoto wake ambaye ndio wa mwisho sasa. Yeah. Basi ndio kama hivyo, yani sikutegemea, unajua yani kwamba ni watu ambao tuna lol pamoja, kuona kwamba kitatokea tu kitu ghafla namna hii bila kupata taarifa zingine zozote. Lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu, ahadi imefika. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Alishakuja pale Shish Food kipindi cha nyuma.
Yeah, Maunda ameshakuja Shish Food kipindi cha nyuma sana tu. Yeah.
Unamuongeleaje sasa mwisho? Unamzungumziaje kwa muda mchache ambao mmefahamiana au mmejuana?
Maunda ni mtu mzuri, hana shida na mtu yoyote, anapenda kufurahi kwenye maisha yake ambayo aliona. Mwenyewe anasemaga na enjoy maisha yangu, yani ndo anavyopenda. Uongo Masita? Hujasikia? Yeah, yani yeye ni mtu ambaye anapenda, anasema ni mimi anapenda kuenjoy maisha yake wakati huo alionao. Anapenda kuvaa anavyotaka yeye, asipangiwe na mtu yoyote. Yani anapenda kuishi maisha yake mwenyewe na huwezi kumpangia kitu chochote akiwa ameamua. So yani ni mtu ambaye anapenda kuenjoy. Alikuwa ni mtu wa kuenjoy maisha yake. Kwa hivyo hata hizi taarifa nilizozipata pia nisikia alikuwa ametoka kwenye msiba wa Meke. Umeona maskini ya Mungu. Basi ndio hivyo tu, yani Mwenyezi Mungu akiamua hamna tena cha kuweza kupinga binadamu. Yeah.
Kupitia msiba wa Maunda imekuwa ni msiba wa ghafla sana. Ni kwamba kuna watu walikuwa naye masaa machache, lakini baadaye wakapata habari kwamba amefariki. Lakini hii sasa inafundisha nini baadhi pia ya mastaa mbalimbali?
Japokuwa kipindi cha fulani hapa alikuwa ameamua kujitenga, yani kama kufanya maisha yake mengine. Ndio maana hata ulikuwa uone Maunda labda akipost vitu vingi vingi, labda atapost sana watoto wake, atapost vitu vyake vingine, lakini ni mtu ambaye alikuwa anafurahia maisha yake. Na kitu cha kujifunza ni kwamba, au tuongezee kwenye neno la upendo ni kwamba yani tuishi kwa kuthaminiana, tuishi kwa kujuliana hali, tuishi kwa kusemezana yani. Vipi Mwasiti bwana, sijakusikia siku mitatu, are you okay? Ah bwana, mimi ukiniona nimepost kitu Instagram ujue niko poa. Unaona? Kwa hiyo tusiishi hivyo, lakini tuishi kwa kujuliana hali zaidi na zaidi. By the way, mimi sina tatizo kabisa na Maunda. Yaani mpaka dakika hii ya mwisho ambayo unaniambia amefariki, ambayo nimepata taarifa amefariki jana. Yaani kwa kweli nimekaa nikatafakari sana kwamba hii dunia sio ya kwetu aisee. Yaani kitendo cha dakika 2-3 watu walikuwepo naye, mnapiga naye story, mnaongea. Pia alikuwa na future zake za maisha yake ya baadaye kuhusiana na watoto wake, ameacha watoto wadogo. Mimi kama mzazi inaniuma sana, naanza kufikiria sasa hawa watoto nani ataweza kuwa na ule upendo wa mama kwenda kwa wale watoto. Kwa hiyo mimi nimefikiria vitu hivyo sana vikubwa vya kwanza. Lakini kingine cha pili, tuishi kwa kuamini kwamba Mungu yupo. Anytime can happen. Kwa hiyo tusiishi sana kwa kusahau sahau mambo ya Mwenyezi Mungu. Ya kwangu ni hayo tu guys.
Okay, pole sana.
Yeah. Asante. Yeah.